Mtazamaji na msikilizaji, karibu katika kipindi kiitwacho Je, WASOMAJE? Ni kipindi kinacholetwa kwako kutoka Chuo Kikuu cha Arusha na hasa katika kitivo cha theolojia. Walioko mbele yako ni wahadhiri katika kitivo hiki. Kushoto kwangu ni Mchungaji Lameck Mwamkonda, yeye ni mhadhiri mwenye uzoefu na vile vile pia ni kiongozi katika masuala ya kanisa kwa muda mrefu. Upande wangu wa kulia ni Profesa Baraka Manjale Ngusa na anayefuata ni Mchungaji Makara Gershom Masetu. Iliyoko mbele yako ni mada inayosema asili ya mwanadamu au chimbuko la mwanadamu. Kwa nini tulete mada hii leo mbele zako? Kumekuwa na dhana nyingi zikielezea asili ya mwanadamu, na tukikumbuka wale ambao wamejaribu kusoma soma nakala mbalimbali, kuna dhana ya uibukaji na imekuwa ikishika kasi sana kuanzia mwaka 494 hadi mwaka 435 ililetwa hii dhana ya uibukaji na bwana mmoja anaitwa Empedocles. Ni Mgriki ambaye ameleta dhana hii ya kwamba mwanadamu ni matokeo ya mabadiliko ya vitu vya asili vilivyoanza katika mmea hatimaye mnyama. Aristotle katika mwaka wa 384 hadi 322 naye alikazia dhana hii ya uibukaji ya kwamba mwanadamu ni matokeo ya chembe ndogo iliyokuwepo kwa muda wa miaka mingi sana ikabadilika kwenda kuwa mnyama au kuwa sokwe, chimpanzee, hatimaye akabadilika kuwa mwanadamu. Hii dhana imeweza kuenea kwa watu wengi, na ndiyo maana leo tuko mbele zako kukuonesha je, maandiko matakatifu yanasema nini. Kabla tujaanza kipindi chetu, tupate ombi.
Hebu na tuombe. Ee Mwenyezi Mungu uishie na kutawala, asante kwa sababu ya rehema zako na neema yako. Katika kipindi hiki ambacho tunaenda kutazama na kujifunza mambo ambayo yanahusu mwanadamu na kama ulivyomuumba na kumweka usoni pa nchi, tunaomba uingilie kati katika somo hili ili utufundishe na kutuelekeza tuilifahamu na tuyaishi haya tutakapoyafahamu, ili tukingwe na kila aina ya uongo na udanganyifu unaweza kuwa unaingizwa katika ulimwengu huu. Tumeomba kwa imani ya kwamba uwepo wako utawezesha msikilizaji na mtazamaji na sisi sote kubarikiwa kwa somo hili katika Kristo Yesu Bwana wetu tumeomba, amen.
Amen. Nipende kumkaribisha mhadhiri Mchungaji Lameck Mwamkonda aeleze nini asili, chimbuko la mwanadamu.
Katika maswali mazito ambayo mwanadamu amekabiliana nayo ni mwanadamu ametoka wapi? Na kwa nini yupo hapa na anakwenda wapi? Kwa hiyo swala la chimbuko mwanadamu ni swala ambalo limejadiliwa katika karne nyingi na wanafalsafa wengi, na kama ambavyo wengine wanavyosema ni kwamba mwanadamu chimbuko lake ni uibukaji. Lakini swala tulionalo sisi ni kwamba je, WASOMAJE? Ni kwamba Biblia yenyewe inatuambia nini? Mwanadamu ametoka wapi? Sasa tukiangalia Biblia inavyosema katika kitabu cha Mwanzo, kwanza inatutambulisha Mungu mwenyewe. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo.
Hiyo ni Mwanzo 1:26.
Mwanzo 1 sura ya kwanza mstari wa kwanza inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Sasa Mwenyezi Mungu katika hiyo Biblia inatueleza zaidi. Inatuambia jinsi sasa Mungu alivyoumba. Na kila alipokuwa naumba, Biblia inasema Mungu akasema. Mungu akasema. Mungu akasema. Mpaka ilipofika katika kumuumba binadamu, lugha ya kwa Mungu akasema ikabadilika kidogo.
Mm.
Tukinaposoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza
Mhm.
mstari wa 26, Mungu akasema, lakini alisema nini?
Mm.
Na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu.
Mm.
Hapa tunaona kwamba Mungu anasema na tumfanye mtu.
Mtu.
Hapa ni kwamba ni zaidi ya mmoja.
Mhm.
Ni kwamba kulikuwa kama baraza hivi limekaa linaongea kwamba tumuumbe mwanadamu.
Mm.
Kwa hivyo sasa katika baraza hilo sisi kama Wakristo najua kwamba tuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Mwana, Roho Mtakatifu, okay.
Kwa hiyo nilikuwa sema kwamba hawa Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu katika baraza lao wakakubaliana wamuumbe mwanadamu.
Mhm. Bado tunaweza kusema kwamba ni baraza la uungu.
Hiyo unaosema ni baraza la uungu.
Mhm.
Kwa hiyo utaona kwamba mwanzo wa mwanadamu, chimbuko la mwanadamu ni Mungu mwenyewe,
Na wala sio uibukaji.
wala sio uibukaji.
Mhm.
Na anapoendelea tunapoendelea kusoma kwenye Biblia tunaona hapa katika sura ya pili mstari wa 7
Ndio.
inazidi kufafanua zaidi jinsi Mungu sasa huyu alivyomuumba huyu mwanadamu.
Mhm.
Mstari wa 7 unasema hivi: Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
Mm. Mhm.
tofauti na alivyoumba viumbe vingine.
Mm.
Viumbe vingine akasema na vikatokea,
Mhm.
lakini kwa mwanadamu alichukua juhudi yake mwenyewe na kuchukua mavumbi ya nchi, ardhi, na kumfinyanga huyu mwanadamu.
Mavumbi. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo mwanadamu akaumbwa kutoka mavumbi ya ardhi, kutoka ardhini.
Ya ardhi.
Lakini sasa alipomuumba ni kwamba alikuwa na masikio, alikuwa na pua, alikuwa na mdomo, alikuwa na miguu, alikuwa na sehemu zingine mbalimbali katika mwili.
Mm.
Ilikuwa tu kama sanamu limekaa hapo,
Yaani kwamba ile mifumo yote ya uyeyushaji, mifumo ya hewa na mifumo yote ilikuwepo, ehe.
ilikuwepo. Sasa akachukua hatua nyingine.
Mm.
Fungu hiyo Mwanzo 2 mstari wa 7 linasema hivi: akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Mm.
Kwa hiyo tunaona jambo la pili sasa hapa.
Mhm.
Hii sanamu liliwekwa pale, Mungu tena akachukua kitendo cha peke yake kumpulizia huyu mwanadamu pumzi ya uhai, ndio akawa nafsi hai, akaanza kuona, akaanza kusikia, akaanza kutenda mambo mbalimbali, kwa sababu sasa amekuwa mtu nafsi hai, kiumbe hai.
Mm. Mm. Asante sana. Labda niseme hivi. Kwa hiyo katika maelezo yako hayo ya awali kabisa katika kufungua mada yetu hapa, asili ya mwanadamu, chimbuko la mwanadamu, msisitizo naouona katika maelezo haya ni kwamba sio swala la uibukaji, hakutokana na chembe chembe kama ambavyo wanafalsafa ambao wamekuwa wakielezea kama nilivyowataja hapa, Empedocles pamoja na Aristotle ndio hao ambao wamekuja na dhana hiyo ya kwamba alianza kuwa chimpanzee au sokwe, hatimaye baada ya miaka mingi kawa mwanadamu. Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba chimbuko la mwanadamu ni uumbaji wa Mungu.
Ni uumbaji wa Mungu.
Sijui unasemaje Profesa Ngusa katika hilo?
Na ulichokisema kwamba wale wanafalsafa wamesema kwamba ni tukio la miaka mingi sana, mamilioni ya miaka, hiyo sio sahihi.
Mhm. Mm, mm. Mhm.
Maana katika sura hii ya kwanza ya Mwanzo ni juma la uumbaji.
Mm.
Juma lenye siku 6 na kila siku ina masaa 24.
Na manne.
Kwa hivyo Mungu aliweka kitu cha pekee sana kumheshimu mwanadamu. Wazungu wanasema kama climax, kama hatua ya juu zaidi ya uumbaji wake, kilele cha uumbaji wake, siku ile ya sita.
Kilele cha uumbaji.
Na nimependa alichokisema Pastor Mwamkonda. Ninaweza nikalinganisha na balbu hii ya taa. Inaweza kuwa pale, lakini usipo switch ule umeme haiwezi kawaka.
Haiwezi kawaka.
Kwa hivyo ndivyo mwanadamu alivyofanywa na Mungu. Baada ya vile viungo vyake vyote na mifumo yake kuwepo, asingeweza kufanya lolote mpaka pale tu Mungu alipopulizia pumzi yake ya uhai, ndio mwanadamu akawa hai na akawa amekamilika katika uumbaji wake.
Asante sana. Labda niende tena nimuulize Mchungaji Koroso, huenda ukawa na kitu cha kusema hapa ya kwamba asili ya mwanadamu tunajaribu kuangalia kwamba si uibukaji kulingana na maandiko matakatifu, bali ni matokeo ya uumbaji wa Mungu.
Ya, hizo ni nadharia ambazo zimekuwa zikitamba sana katika ulimwengu wa sasa na ulimwengu wa wanasayansi wa mwelekeo huo, lakini ukweli ni kwamba hayo ni mawazo, ni dhana za watu. Ukweli ni kwamba Mungu aliumba. Kwa hiyo asili yetu binadamu ni kutoka kwa Mungu, lakini akituumba kwa kutumia material ambazo ni udongo, kisha pumzi yake ya uhai. Kwa hiyo pumzi ya uhai anayoizungumza, na hii in fact ilikuwa mwanadamu aishi milele. Na ukifuatilia kwa makini, pumzi ya uhai inayozungumzwa hapa ni uhai wa milele. Na Wagiriki wanauita zoe. Zoe ni uhai wa milele. Lakini huyu mwanadamu akipuliziwa pumzi hii, huyu Adamu ilikuwa aishi milele, lakini kwa condition kwamba atatii, atafuatilia maelekezo yake kwa usahihi. Kwa hiyo kwa ujumla naweza nikasema kama ambavyo wenzangu mmeshazungumza, kwa kweli mwanadamu asili yake ni Mungu, si uibukaji ama mabadiliko ya muda mrefu.
Ndugu msikilizaji na mtazamaji, nafikiri sasa umekwisha tupata hapa ya kwamba maelezo haya ya awali katika mada yetu ya asili ya mwanadamu inaeleza wazi kabisa ya kwamba maandiko matakatifu yanafunua ya kwamba asili ya mwanadamu ni matokeo ya uumbaji wa Mungu, wala sio swala la uibukaji. Na tunaposema kwamba Mungu aliumba kwa mavumbi, ni kwamba hayo mavumbi pia ni matokeo ya kazi ya Mungu kwenye hili juma la uumbaji ambayo tunapata Mwanzo sura ya kwanza na sura ya pili. Sasa labda tu bado tuna swala la udadisi ambalo huenda msikilizaji pia ukataka kujua kwa kina zaidi ya kwamba mwanadamu aliumbwa kwa ni muunganiko wa nini hasa, niseme hivi. Maana tunajua tukisema habari ya gari ni tuna injini, tuna ile bodi, tuna matairi, tunasema hili ni gari na mengine na mifumo iliyoko mle ndani. Lakini sasa tukija kwa swala la kwamba mwanadamu hasa ni muunganiko wa nini? Nini hasa kiko ndani ya mwanadamu? Niona kuna mkono hapa.
Mimi nafikiri kwamba kabla hatujafika huko kwamba huyu mwanadamu ameumbwaje kihalisia, labda tuulize tena Biblia inasema nini Mungu alipomuumba huyu mwanadamu.
Ndio. Okay.
Kuna jambo lingine zaidi ambalo ni nzito zaidi,
Ndio.
linamtenga mwanadamu na viumbe vingine vyote.
Tuambie.
Na hili linasomeka hapa katika Biblia. Mstari ule uliosoma, mstari wa 26 sura ya kwanza, Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano
Sura ya kwanza.
Wetu.
wetu, kwa sura yetu. Tukisoma Biblia jinsi alivyoumba wanyama, hao waliumba wanyama kwa jinsi yao. Ni kwamba kama ni sungura, aliweza kuzaa sungura katika mfanano wa sungura. Lakini sisi tuna Biblia inasema kwamba sisi si kama wanadamu ama wanyama walivyoumbwa. Sisi tuna sura ya Mungu na mfano wa Mungu. Ndio maana kuumba kwetu kuna hadhi kubwa zaidi Heshima kubwa zaidi.
Ndio. Ndio.
Ndio maana tuna heshima kubwa na hadhi zaidi, kwa sababu sisi sio kama viumbe vingine, ni mfano na sura ya Mungu. Sasa jinsi ambavyo sasa Mungu alivyoumba mfano na sura yake, muunganiko wa vitu mbalimbali. Sasa nani mwenyekiti, unaweza kuendelea sasa kuzungumzia hilo swala hili.
Ndio. Yeah. Nafikiri maelezo haya ni mazuri sana, tungeliyakosa. Nashukuru ya kwamba umeyasema. Nafikiri kitendo cha kwamba tumeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu inasaidia kukataa dhana nzima ya uibukaji, ya kwamba tulianza kama mnyama, baadaye mnyama, hatimaye baada ya miaka mingi kwenda kuwa mwanadamu. Maana hatukufananishwa sisi na wanyama, sisi ni matokeo ya Mungu na kwa mfano wake. Kwa hiyo ile dhana ya kwamba tutoka kwa wanyama inakataliwa na kwamba tuliumbwa kwa mfano na sura ya nani? Ya Mungu. Hata hivyo tukifikiria ya kwamba maana sungura mpaka leo anaendelea kuwa sungura. Hatujawahi kuona sungura akabadilika kuwa kiumbe kingine. Hata hao sokwe hatujawahi kuona kwamba wakabadilika baadaye wakawa wanadamu. Sokwe amebaki kuwa sokwe mpaka leo na wanazaliana kama sokwe. Kwa hiyo nafikiri kwa kweli tunakubaliana kabisa na maandiko matakatifu kwenye Mwanzo 1 na 2 ya kwamba asili ya mwanadamu ni matokeo ya uumbaji. Lakini sasa tuje katika swali lile langu la kwanza la msingi ya kwamba hasa ni muunganiko wa nini mwanadamu? Mchungaji Koroso, unaweza kutuambia lolote?
Na katika kitabu cha Mwanzo tulichokwisha soma na sura ile ya 2 aya 7 inatupatia mwanzo wa mjadala huu zaidi kuhusiana na vile vinavyomuunda mwanadamu. Katika aya ile ya 7 inasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Hapa kuna vitu vitatu. Cha kwanza tunaona ni mavumbi ya ardhi yanayotengeneza mwili. Kwa mwanadamu ni mwili. Lakini pia kama ambavyo msemaji wa kwanza Pastor Mwamkonda alivyosema kwamba alipotengeneza likawa ni lisanamu liko hapo, haliwezi kufanya chochote ingawa lina viungo vyote, lakini havina nafasi ya kuweza kuoperate. Lakini mpaka vilipopata pumzi, uwezo wa kufanya kazi, nguvu iwezeshayo hili lisanamu liwajibike. Na hiyo nguvu ndiyo hiyo pumzi ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo hicho cha pili sasa. Cha kwanza mwili, cha pili ni ile pumzi. Na hiyo pumzi ya Mungu aliyoweka ndani yake ikakifanya hiki kiumbe kiwe hai. Na Biblia imesema nafsi hai. Kwa hiyo mwanadamu ni vitu vitatu. Kuna mwili, kuna roho, halafu kuna nafsi. Na nafsi hii ni muunganiko wa viwili.
Okay.
Kuna roho na mwili viunganike pamoja. Roho haiwezi kufanya peke yake ikatokeza kwamba iko hai inafanya kazi. Hiyo pumzi. Pumzi ni tunaweza kusema katika lugha rahisi, hii hewa tunayovuta si tuita pumzi.
Ndio.
Unavuta, unatoa.
Ehe. Ehe.
Lakini kwa nini hiyo pumzi inaendelea kufanya kazi? Ni kwa sababu viungo ndani yetu bado vimepewa nguvu ya kuendelea kupokea ile hewa ili ibadilishwe ilete matokeo ya uhai ndani ya kiumbe. Kwa hiyo pumzi hiyo ingalipo na inafanya kazi.
Okay.
Ikikata, maana yake ni kwamba viungo vya ndani ya mwili vinavyopokea ile pumzi vimefika mahali haviwezi kuendelea kufanya kazi. Na matokeo yake ili sanamu lipo, ndio huyo huo mwili na ndio huyo mtu huenda amekufa, na hivyo hawezi kufanya kazi, ingawa ile hewa bado ingalipo, ile pumzi ingalipo tu katika anga la Mwenyezi Mungu.
Asante sana. Kukatishe kidogo. Yamenivutia sana maelezo yako ya kwamba mwanadamu ni muunganiko wa vitu viwili, ya kwamba mwili pamoja na pumzi ya, lakini umeweka kitu kingine kinaitwa roho, lakini baadaye vikaleta kitu cha tatu kinachoitwa nafsi. Akawa nafsi hai kulingana na maandiko ulivyosoma. Lakini swali langu la msingi bado liko pale pale ya kwamba umesema kuna hewa hii ambayo tunavuta, tunataka ututofautishe vizuri hewa na roho. Maana wakati mwingine mtu akifa anasema amekata roho, atuseme amekata hewa.
Sasa hebu tueleze vizuri.
Hakati hewa.
Akati hewa.
Na ingawa tungeweza kusema amekata hewa.
Haya.
Kwa nini? Kwa sababu turudi kwenye asili ya neno hili.
Ndio.
Hili ambalo limekuwa likitumika kama roho. Neno roho kwa Waebrania wanaita ruach. Ruach ina maana ya hewa.
Ruach.
Yes. Ina maana ya upepo. Ina maana ya roho. Hiyo ruach hii. Kwa hiyo ukisema upepo umekata, unaweza ukawa sahihi. Ukasema hewa imekata, unaweza ukawa sahihi. Kwa sababu neno asili yake ni neno hilo hilo linatumika. Sasa inategemea na muktadha wake ni upi unaozungumzia. Kwa sababu pia kuna roho wa Mungu.
Okay.
Umeona? Kuna roho wa Mungu anayeweza kutenda kazi katika maisha yetu ya kila siku.
Okay.
Lakini wakati huo kuna hii pumzi. Labda tusome katika Mwanzo hiyo tuliyosoma, amesema akampulizia puani pumzi yake.
Yake.
Alafu yule mtu akawa nafsi hai.
Hiyo ni Mwanzo 2:7.
Mwanzo 2:7.
Okay.
Sasa angalia katika Mwanzo 7. Mwanzo 7 kuna maneno yanasema katika fungu lile la kuanzia la 17 pale. Ile gharika, nazungumzia habari ya gharika.
Sawa.
Ile gharika ilikuwako juu ya nchi siku 40, nayo maji yakazidi yakaieleza safina, ikaelea juu ya nchi. Maji yakapata nguvu yakazidi sana juu ya nchi, na ile safina ikaelea juu ya uso wa maji. Maji yakapata nguvu sana sana juu ya nchi, na milima mirefu yote iliyokuwako. Maji yakapata nguvu, wakafa. Fungu la 21. Ndicho nilichotaka, nilitaka nianzie hapa uelewe ni nini tunachozungumzia.
Ndio.
Ni kifo cha watu wakati wa gharika. Sasa fungu la 21. Angalia ninachosema. Wakafa wote wenye mwili waendao juu ya nchi, na ndege na wanyama wa kufugwa, na kila mnyama wa mwitu, na kila kitambaacho chenye kutambaa juu ya nchi, na kila mwanadamu, kila kitu. Fungu la 22.
Ndiyo.
Kila kitu chenye pumzi ya roho ya uhai puani mwake kikafa. Kila kitu chenye roho ya pumzi ya uhai puani mwake. Kwa kile kilichoko kwenye pua yetu ni roho ya pumzi ya uhai. Yaani hiyo pumzi Mungu anaitilia uwezo bado iendelee kuleta matokeo katika hiki kiumbe.
Ningependa kuongezea kidogo kwa yale niliyozungumza.
Ndio.
Katika kitabu cha Mwanzo sura 7 mstari 15 anaeleza, Biblia inaeleza kama alivyosoma hapo katika mafungu ya mbele. Inasema hivi: waliingia katika safina alimo Nuhu wawili wawili, wa kila chenye mwili kilicho na pumzi ya uhai ndani yake. Chenye mwili kilicho na
pumzi ya uhai ndani yake.
Sasa hapo kuna mambo nisichanganye zaidi, lakini niseme hivi, pumzi ya uhai ndani yake. Sasa hiyo pumzi ya uhai ukisoma tena katika kitabu cha Ayubu 27. Ayubu 27 mstari wa 3. 27 mstari wa 3. Biblia inasema hivi: kwa kuwa uhai wangu ukali nzima ndani yangu, na roho ya Mungu ikatika pua yangu. Sasa tutaona kwamba hapo mwanzo pale Mungu alimpulizia mwanadamu pumzi ya uhai puani mwake. Na hapo nasema roho ya uhai iko ndani ya pua.
Ya pua.
Kwa hiyo tunaona hapa pumzi na roho ni kitu kinazungumzwa hapa kama kitu
kimoja.
Na kudhibitisha, kuongezea tena jambo lingine ni katika kitabu cha Ayubu 34 33 33 mstari wa 4 ambapo nasema roho ya Mungu imeniumba na pumzi za Mwenyezi Mungu hunipa uhai. Hapa tena pumzi na roho vinao ni kitu kile kimoja kimoja. Katika maandishi ya Kiebrania wanapenda kurudia rudia jambo lile lile kwa lugha nyingine.
Nyingine.
Kwa hiyo hapa wanaposema roho wana maana ile ile pumzi inatafsiriwa katika mstari unaofuata.
Na kulikazia zaidi.
Asante sana. Ndio.
Katika Zaburi 149 anazungumza maneno haya, 146 samahani, 146 na aya ile ya 4. Pumzi yake hutoka, hurudia udongo wake. Siku hiyo mawazo yake yapotea. Kinachotoka unaona. Huwa tunasema jamani, roho imetoka, amekata roho.
Amekata roho.
Lakini angalia, anasema pumzi yake inatoka na anarudia udongo. Lakini nenda pia Zaburi sura ya 104. Sura ya 104 na fungu la 29.
Ndio.
Anasema wewe wauficha uso wako, wao wanafadhaika. Waiondoa pumzi yao, wanakufa na kuyarudia mavumbi yao. Fungu la 30. Waipeleka roho yako, wanaumbwa, nawe waufanya upya uso wa nchi. Wewe unaweza ukaona matumizi ya neno hili roho na pumzi jinsi yanavyotumika kwa wakati mmoja.
Ndio.
Kwa hiyo ni mbadilishano tu wa maneno katika maana ile ile. Kwa hiyo roho na pumzi katika muktadha huu wa uhai wetu ni kitu kimoja.
Roho na pumzi.
Roho na pumzi.
Lakini tukazie kitu kimoja, labda tuweke tu vizuri, tuelewe ya kwamba pumzi ya uhai. Kwa hiyo kuna pumzi isiyokuwa na uhai ambayo haiwezi kaleta uhai kwa mwanadamu. Au
Ukweli ni kwamba pumzi hiyo lazima ipate kibali cha Mungu ili iendeleze uhai ndani ya mtu. Kwa sababu tunajua kisayansi kwamba tunavuta oxygen na ikishaingia kwenye mapafu yetu inabadilishana na hewa ya carbon dioxide kwenye vile vyumba vilivyoko kwenye mapafu. Na ikibadilishana, hewa ya oxygen inaingia kwenye damu, inaenda kutia mwili nguvu, maana ndiyo ni kama petroli inavyofanya kazi katika gari. Halafu hewa hiyo ya carbon dioxide inatoka nje, tunaipumua. Kwa hiyo tunavuta, tunapumua. Mtu anapokufa, hewa ya oxygen si kwamba imepotea, haipo katika mazingira yake.
Hiyo ndio tulikuwa tunataka tuelewe.
Kwenye mazingira yale yale yenye oxygen tele, lakini bado mtu hapumui.
Hapumui.
Maana yake ni nini? Imefika mahali uwezekano wa yeye kuendelea kuishi haupo tena, kwa sababu mwanadamu amepewa muhula wa kuishi na hana uwezekano wa kuvuka mipaka aliyowekewa ya kuishi. Kwa nini? Baada ya kuwa hatukutii maelekezo ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Labda nizungumzie hili.
Ndiyo.
Mwana uhai ambao Mungu alitaka tuwe nao ni uhai wa milele. Kama nilivyosema awali ya kwamba alituumba alipopuliza pumzi kwenye fungu hilo la 7 Mwanzo 2, ukaenda katika lugha ya asili na hasa kwenye Biblia ya Kigiriki utaona ametumia neno zoesi. Zoesi ni aina ya uhai, na uhai ule hauna kikomo. Ni uhai wa kimungu, uhai ambao ni wa milele. Lakini baadaye ukisoma katika mafungu yanayofuata katika maelezo mengine utakuta na uhai wa kufa, ambao uhai huo kwenye Biblia ya Kigiriki wametaja kama bios. Na ndio hilo lile unaona wasomi wa sayansi wanasema kuna somo biology. Biology wanasema ni muunganiko wa maneno mawili ya Kiyunani, bios pamoja na logos.
Logos.
Logos ni funzo juu ya, halafu bios ni uhai.
Ya kitu Uhai.
Kwa hiyo ni funzo juu ya viumbe hai. Biology tunavyoelezwa. Lakini naomba niwaambie hivi, matumizi ya maneno haya kwenye Biblia yana maana sana.
Ndio.
Bios ni uhai tulioupokea wa baada ya dhambi, uhai wa kufa.
Okay.
Tutaishi kwa muda, na kwa muda huo tuliokuwa kuishi ukifika tunakufa. Ingawa hewa hiyo ipo, lakini bado mazingira kuendelea kuishi hayawezekani, maana uhai wetu wa kufa umefikia mahali pake ufe.
Okay.
Kwa hiyo sasa, baada ya kuliona hili kwamba mwanadamu ni vitu viwili vinavyounganika pamoja, mwili pamoja na nini?
Ndio.
Na roho, hii pumzi ambayo Mungu anaitilia uwezo ili iendeleze uhai ndani ya kiumbe hiki anachotaka kiishi.
Na roho. Pumzi. Huo uwezo ndio tunasema pumzi ya uhai.
Ndio pumzi ya uhai sasa.
Okay.
Kwa hiyo hiyo pumzi ya uhai ikiwepo ndani ya mwili, ndipo pumzi ya uhai ina kazi.
Okay.
Ikiondoka pumzi ya uhai, mwili huu unabaki hauna kazi kama ulivyoumbwa kabla ya pumzi ya uhai. Na pumzi ya uhai peke yake, bila mwili hakuna mwanadamu.
Maana kama ingeliwezekana hii pumzi ya uhai ikawa ndio iwe mwanadamu, asingehangaika kushika kwa mikono yake, kutengeneza liudongo, alafu kuumba mtu, alafu kwa nini sasa? Maana kumbe pumzi yaweza kuishi peke yake. Kwa hiyo pumzi ya uhai, yani hiyo roho ambayo lugha nyingine tumetumia hivyo sana, hiyo roho inabaki kwa yenyewe bila uwezekano wa kuishi wala kufaidi chochote, ni mpaka iwe ndani ya mwili.
Asante sana.
Ngoja nimalizie hii. Sasa ikiwa ndani ya mwili hiyo roho, ndipo tunapata kitu kinachoitwa nafsi. Nafsi hai. Hai kwa nini? Ina pumzi ya uhai.
Uhai,
Kwa hiyo hii nafsi hai sasa ni hesabu rahisi sana. Na ndugu mtazamaji, ni vizuri ukalielewa hili ya kwamba nafsi hai inayozungumzwa ni mwanadamu katika umbo lake la kimwili jumlisha pumzi ya uhai. Kwa hiyo mwanadamu kwa hesabu rahisi ni mwili au mavumbi ya ardhi jumlisha na pumzi ya uhai ambayo kwa mara nyingine imeitwa roho, ndipo anakuwa mtu hai. Na mtu huyu hai anakuwa sasa anawajibika kwa yale ambayo anakutana nayo katika maisha, maana yuko hai.
Pastor Koroso, nimefurahishwa sana na maelezo hayo ambayo yametuweka bayana ya kwamba mwanadamu ni muunganiko wa mwili na pumzi ya uhai ambayo tunaita kwamba ni roho. Hatimaye mtu anakuwa nafsi hai kama jinsi ulivyodadavua kukaeleza pia Kiebrania na Kigiriki hapo. Nafikiri tutahitaji tujue kwa kina zaidi hicho kipengele cha nafsi, na hapo ndipo nafikiri tunataka tuelewe kwa kina zaidi nafsi ni nini.
Nafsi kama tulivyokwisha ona ni ule muunganiko sasa wa mwili na pumzi ya uhai, na ndipo inapopatikana nafsi. Kwenye lugha za asili neno hili kwa Kiebrania utakuta ukisoma Biblia ya Kiebrania ambayo in fact ndiyo lugha ya mwanzo ya Biblia katika Agano la Kale, na ukasoma kwenye Kigiriki ambayo ndio lugha ya baadaye katika Agano Jipya, na nao ni lugha ya mwanzo kwa habari ya Agano Jipya, utakuta neno hili nafsi limechukua maana ifuatayo. Ni
Sababu labda Kiebrania inaitwaje? Japo sio vizuri kusema sana, lakini basi tujue tu pia.
Kiebrania. Basi Kiebrania ni nefesh. Na huenda hata hivyo Kiswahili huenda kama kimetohoa tohoa kutoka
Nefesh.
Nafsi.
kwenye lugha hii. Nafsi, nefesh.
Okay.
Unaweza kuona kama vinafanana.
Nefesh. Okay. Sawa sawa.
Na Kigiriki wanaita psuke.
Psuke.
Sasa hii psuke, anaposema psuke ama anaposema nefesh, ana maana ni mtu halisi anayeweza kufanya vitu, yuko hai. Lakini pia inaweza kuwa inamaanisha ufahamu, uelewa, utendaji.
Okay.
Kwa hiyo inabeba maana pana kwa ujumla wake. Lakini hayo yote lazima yatokee kutokana na kiumbe kilicho hai. Kwa hiyo hiyo ndio maana ya nafsi.
Ya nafsi.
Sasa nafsi hai kwa maana kwamba kuna pumzi ya uhai, alafu kuna mwili kwa pamoja, tuna nafsi hii. Na nafsi hii, bahati mbaya, Biblia zetu za Kiswahili na lugha zinginezo ambazo ni tafsiri zimekuwa zikitafsiri neno hili kwa namna tofauti. Kuna maeneo limetafsiriwa kama nafsi, kwa mfano fungu la Waebrania ile Mwanzo 2:7 ambapo alisema akawa nafsi hai. Unaona imetumika neno nafsi.
Nafsi.
Nafsi, okay.
Lakini pia katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5 na mstari wa 23 naweza tukasoma kwa sababu mada yetu ni je, wasomaje?
Thesalonike wa kwanza. Je, wasomaje? Yeah.
Hebu tuone Wathesalonike wa kwanza 5 na mstari wa 23, nao unasema hivi: Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu. Sasa neno hili ukienda kwenye lugha ya Kigiriki ambayo ndio lugha asili ya Agano Jipya, utakuta imeandikwa psuke. Sasa neno hili anaposema nafsi zenu na roho zenu, roho zenu ni pneuma kwa Kigiriki. Halafu anaongeza anasema na miili yenu, sarix.
Yenu.
Tayari vitu vingapi?
Vitatu.
Vitatu. Kwa hiyo kuna nafsi
Na kana kwamba kila kitu kinajitegemea.
kama kinasimama kwa mahali pake, lakini kumbe vyote vinashirikiana, huwezi kuvitenganisha, akabaki kuwa mwanadamu.
Okay.
Yaani mtu ni vyote, nafsi hii ambayo ni mwili na roho ya uhai kwa pamoja, ndio hii nafsi.
Ndio.
Na
Kwa hivyo kumbe Kumbe mwanadamu anapokufa ina maana vitu hivyo vyote vinatoweka na haviwezi kufanya kikiwa peke yake.
Huu ndio ukweli, maana hata hivyo Mhubiri 12:7 anasema, nayo roho humrudia yeye aliyeitoa, nayo mavumbi huirudia ardhi ambako yalitoka.
Ndio.
Sawa.
Kwa hiyo sasa kama mavumbi yamerudi, hayana tena uhai, maana roho imemrudia yeye yule aliyeitoa, na alitoa lini? Mwanzo. Nini hiyo? Pumzi ya uhai.
Ya uhai.
Kwa hiyo pumzi kwa peke yake haina cha kufanya, na mwili peke yake hauna cha kufanya. Ni lazima mwili na roho vio pamoja, na ndio nafsi hai.
Kwa hicho ndicho kinachotokea wakati mtu anapokuwa amekufa.
Kwa hiyo anapokufa ndio huwa inasemwa kirahisi hesabu yake. Kama ilivyo mtu aliye hai ni hesabu rahisi sana, ni mavumbi jumlisha pumzi ya uhai, anakuwa nafsi hai.
Asante sana.
Sasa mauti ni nini?
Alikuwa nafsi yake.
Mauti ni nafsi hai, ukitoa pumzi ya uhai imebaki udongo, na ndio linazikwa.
Udongo. Asante sana.
Sasa ili naongeza kidogo, lakini kwa njia ya swali kwamba hiyo maneno ya kusema yanayozungumzwa kwamba muweke mahali pema peponi mtu yana msingi gani katika Biblia?
Kuna naona pastor nataka kuongezea.
Labda nisaidie hapo.
Ya, karibu Pastor Koroso.
Kabla ya hilo nadhani tungesoma na neno moja katika Ezekiel sura 18 na aya ya 4.
Ezekiel.
Ezekiel 18 aya ya 4.
Okay.
Na inasema hivi: tazama roho zote ni mali yangu. Neno hili roho iliyoandikwa hapa ni nafsi. Uone sasa mchanganyo uliozungumza wa tafsiri zetu.
Umesema Ezekiel ngapi?
Ezekiel 18 na mstari na fungu lile la 4.
18 La 4, okay.
Yes. Sasa angalia, anasema na roho zote ni mali yangu, kama vile roho ya Baba ni mali yangu, ndivyo na roho ya Mwana ni mali yangu. Roho ile itendayo dhambi itakufa.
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 Sasa angalia hapa, anapozungumza roho hazungumzi kwa maana ya ruach, wala hazungumzi kwa maana ya pneuma.
Pneuma.
Hapa anazungumza kwa maana ya nefesh,
Nefesh.
Muunganiko wa vile vyote.
muunganiko wote. Maana dhambi, anayetenda dhambi ni huyu aliye hai, ambaye ni mwili pamoja na nini?
Na roho.
Na ile roho. Kwa hiyo anapotenda dhambi ajua anaenda kufa. Kutatokea na utengano kati ya mwili na roho, na hapo mauti itakuwa imetokea na nafsi hai haitakuwepo. Sasa habari ya swali la Pastor Mwamkonda kuhusu mahali pema peponi roho ya marehemu iwekwe, kana kwamba kuna ghala fulani ambalo Mungu ameliandaa ambalo anatunza hizo roho za marehemu. Lakini Biblia hapa kama ni roho tu, ukizungumza roho, lakini roho hapa imesema itenda dhambi itafanyaje?
Itakufa.
Itakufa.
Itakufa. Kwa hiyo kama imekufa, sasa anatunza wapi? Kwa hiyo in fact ni kama haipo. Sasa hata hivyo, hebu niongeze fungu moja katika Mhubiri sura ya 3.
Ndio.
Mhubiri sura ile ya 3, tunakutana na habari ya ufanano wetu pamoja na wanyama.
Ya 3.
Maana kama tunaweza kuombeana sisi roho zetu ziwekwe mahali pema peponi, habari gani kuhusu roho za kuku?
Na mbwa.
Na umesema kwamba roho ni pumzi.
Ni pumzi. Habari gani kuhusu roho za ng'ombe wanaochinjwa tunakula nyama yake, zapelekwa wapi? Angalia Mhubiri sura ile ya 3, na tutasoma kuanzia fungu lile la 19.
Ya 3.
Naye ni nani ajuaye kama huyo atakuwa mwenye hekima au nasoma mbili, samahani. Nimeenda mbili. Sura ya 3. Kwa maana linalowatukia wanadamu linawatukia wanyama.
Wanyama.
Jambo moja la watukia, anavyokufa huyu ndivyo anavyokufa huyu.
Ndivyo anakufa huyu.
Naam, wote wanayo pumzi moja, wala mwanadamu ana kitu cha kumpita mnyama, kwa maana yote ni ubatili. Wote huendea mahali pamoja, na wote hutoka katika mavumbi, na hata mavumbini hurudi tena.
Urudi.
Ni nani ajuaye kama roho ya binadamu huenda juu na roho kama roho ya mnyama huenda chini?
Mhm.
Kwa hiyo habari ya kufikiri kwamba kuna mahali fulani ambapo roho za marehemu zinatunzwa, nadhani ni dhana ambayo tumejitungia sisi wanadamu.
Ya kufikirika.
Maana Biblia kwa kweli haisemi, hatusomi popote. Na kwa sababu kipindi chetu ni Je, WASOMAJE, ndugu mtazamaji, ni ukweli ni kwamba hakuna roho inayotunzwa mahali popote. Hebu fikiria, umeme huwa upo. Hata sasa chukua mfano, angalia balbu yako. Halafu hiyo balbu ikiwa inawaka, umewasha umeme na upo inawaka, halafu ipige rungu, igonge, halafu ipasuke. Je, itaendelea kuwaka?
Haitaendelea kuwaka.
Haitaendelea kuwaka.
Haitaendelea kuwaka.
Na kama haiendelei kuwaka, swali ni hili. Je, umeme umerudi kule kwenye bwawa la Kidatu unakofuliwa? Umeme uko mazingira yale yale, ila chombo kinachowezesha umeme uwake hakipo.
Pale pale.
Na ndio sasa mwili wangu umefika mahali hawezi kuruhusu pumzi ile ya uhai ifanye kazi, na hivyo pumzi ipo ila mwili umegomea kupokea pumzi.
Au. Asante sana, nashukuru sana. Nafikiri ndugu mtazamaji, mpaka hapo tumekwisha ona ya kwamba mwanadamu ni muunganiko wa mwili, roho, hatimaye anakuwa nafsi hai, kwa maelezo ya msingi yaliyotolewa na wachangiaji hapa katika hii mada. Lakini bado turudi labda nyuma kidogo, tupate kuona ya kwamba fungu linalosema ile Mwanzo 1 mstari wa 26 na 27, kwa maana tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Tuangalie hivi, mwanadamu ameumbwa kwa mfano wa Mungu kwa mujibu wa maandiko matakatifu. Tunataka kujua kwamba sasa huu mfano unaozungumzwa hapa ni upi? Maana vile vile pia wakati mwingine kunakuwa na changamoto. Niliwahi kufundisha darasa moja, asema sasa mwalimu, Mungu sasa ni mfano wa mwanamume au mwanamke? Sasa ilikuwa ni swala la udadisi na lilikuwa ni swali zuri sana, lakini labda tujaribu kuangalia hilo nalo pia. Karibu Profesa Ngusa katika hili.
Asante kwa swali zuri. Kwa kweli swala hilo limekuwa likichanganya wasomi wengi wa Biblia, na wengi wanajiuliza hasa mfano na sura ya Mungu ni kitu gani? Je, mwanadamu ni kopi ya Mungu kama alivyo na mwanadamu yuko vile vile? Yako mafungu kadha wa kadha katika Biblia, tukianza na Wafilipi 3 fungu la 21.
Ndio.
Wafilipi 3 fungu la 21, Biblia inasema maneno haya: atakayebadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana mwili wake wa utukufu kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitisha vitu vyote viwe chini yake. Kwa hiyo tunaona wazi kwamba kumbe mwanadamu ana mwili na Mungu ana mwili. Mwili wa Mungu ni mwili wa utukufu, lakini mwili wa mwanadamu ni mwili wa unyonge. Hiyo inatupa picha jinsi ambavyo mwanadamu anafanana na Mungu. Na ukienda mbali tena katika Kutoka sura ya 33 na fungu la 20, pale ambapo Musa alikutana Mungu, Mungu anasema maneno haya kwamba huwezi kuona uso wangu, maana mwanadamu hata niona akaishi. Kwa hivyo hatuwezi kujua jinsi Mungu alivyo kabisa, lakini Biblia imetoa viashiria vya kutuambia jinsi ambavyo mwanadamu anafanana na Mungu, na hiyo tunaiona katika maandiko matakatifu. Ukisoma katika Zaburi sura ya 116 na fungu lile la pili, Biblia iko wazi, inatuambia kwamba kwa maana amenitegea sikio lake, kwa hivyo nitamuita siku zangu zote.
Okay.
Inatuambia kwamba kumbe Mungu wetu huyu anasikia, ana sikio kama mwanadamu alivyo na nini na sikio.
Anasikia.
Lakini haishii hapo. Pia katika Zaburi 34 fungu la 15 Biblia inatuambia wazi kwamba macho ya Bwana humwelekea mwenye haki na masikio yake hukielekea kilio chake. Kwa hivyo macho, Mungu ana macho na anaona kama mwanadamu anavyokuwa na macho na anaona pia na anasikia kilio cha mwanadamu. Lakini ukienda mbali katika Zaburi 33:18 anasema, tazama jicho la Bwana li kwao wamchao, wazingojeao fadhili zake. Kwa hivyo Mungu ana jicho na anaona kama wanadamu wanavyoona.
Hayo yote yanatuashiria yanatuambia wazi kwamba mwanadamu anafanana na Mungu kwa namna mbalimbali. Labda fungu la mwisho katika Hesabu 11:23, Bwana akamwambia Musa, je, mkono wa Bwana umepungua urefu wake? Inatuonyesha wazi kwamba Mungu pia ana mikono, kama mwanadamu alivyo na mikono.
Ana mikono
Lakini tukienda mbali zaidi, ufanano huu wa mwanadamu na Mungu hauishii katika tu mwonekano wa nje, Unakwenda mbali zaidi katika tabia, katika mawazo, katika uwezo wa kufikiri.
Wa nje.
Hivyo vyote mwanadamu ametengenezwa kama Mungu mwenyewe alivyo. Na ndiyo maana ukiangalia kuna mambo kadhaa ambayo yanatuonyesha ufanano kati ya Mungu na mwanadamu. Jambo la kwanza ni utawala. Ukisoma fungu la Mwanzo sura ya kwanza 26, Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu, akatawale.
Wetu Akatawale.
Unaona hiyo? Mungu ni mtawala. Mtawala wa nini? Wa mbingu na nchi.
Na nchi.
Lakini mwanadamu naye amepatiwa namna fulani ya kutawala. Akatawale ndege wa angani na samaki wa angani na wanyama. Kwa hivyo mwanadamu amepatiwa uwezo wa kutawala, lakini wenye mipaka, sio kama ule wa Mungu.
Asante sana Profesa. Nafikiri umeanza kutuweka sawa ya kwamba mfanano huu ni wa nje na wa ndani.
Ndio.
Ya kwamba anasikia Mungu na sisi tunasikia, Mungu anaona na ndio maana sisi tunaona. Mungu ana uso kama jinsi mafungu ambavyo amejaribu ana mikono na sisi tuna mikono. Mfano mzuri sana, lakini pia katika masuala ya ndani ya utawala, ya uelewa na mambo mengine. Nafikiri labda nigeuke upande wangu wa kushoto nimuulize Mzee Mwamkona katika hili kwamba tumeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu, ni vitu gani hasa ambavyo tumevichukua kwa Mungu, sura ipi na mfano upi ambayo Profesa amejaribu labda una mwendelezo kidogo wa maelezo haya.
Katika maelezo yaliyotolewa, kuumbwa kwa mfano na kwa sura yake kuna maeneo kadhaa. Eneo la kwanza kwamba tumeumbwa kwa mfano wake katika masuala ya utawala. Tunatawala kama alivyosema Mungu anatawala katika hali yake ya kiungu, na sisi tunatawala katika hali yetu ya
Ya kibinadamu. Okay.
La pili, tumeumbwa kwa mfano wake katika swala la akili. Mungu alimpa mwanadamu Adam kuweza kutoa majina ya wanyama. Kwa hivyo katika swala hilo la kutoa majina ni kwamba alikuwa na akili zake, anajifunza juu ya wanyama na tabia zao na nini, na akasema huyu mnyama huyu katika tabia yake hii ni simba, huyu mnyama huyu katika tabia yake ni chui, huyu mnyama huyu katika tabia yake ni kadhalika. La tatu, eneo la tatu, tumeumbwa kwa mfano wake katika swala la mambo ya kiroho. Kwa kweli jambo ambalo linapendeza sana katika uumbaji ni kwamba mwanadamu alipoumbwa siku ya sita, kitu cha kwanza kabisa ambacho alikabiliana nacho ni ibada. Ndio kitu cha kwanza alikabiliana nacho, Ibada.
Ibada. Okay.
Kwa hiyo tumeumbwa katika mambo ya kiroho, katika mambo ya kiroho kwa namna ya kwamba katika mambo ya kiroho na katika masuala ya maadili, katika masuala ya kumtafuta Mungu na kumjua Mungu, haya yote yanaingilia katika swala hili la tumeumbwa kwa mfano wake katika masuala ya kiroho.
Ai, nimependa sana point hiyo ya kwamba katika maadili yaliyo mema, ya kwamba Mungu ni wa kweli na sisi tunapaswa kuwa wa kweli, Mungu si mwongo, Mungu ni wa rehema. Naona hayo maadili mema. Asante sana katika hilo. Nafikiri kwa sababu ya muda wetu pia na unakwenda, labda Pastor Koroso una la kusema ya kwamba anaposema kwamba tumeumbwa kwa mfano wake, na waelezaji wapo wameshaeleza ya kwamba Katika mwonekano wa nje na mwonekano wa ndani. Lakini je, hii inapelekea kwamba kweli tunakuwa na mwonekano halisi wa Mungu au tunakuwa na uwezo halisi ule wa Mungu? Tunajua kwamba Mungu ana uwezo na ndiye muumbaji, ni kwamba ametupa uwezo na sisi tunaweza tukafanya kama Mungu anavyofanya. Una la kusema labda?
Kwa kweli, kwa hali tulivyo wanadamu hatuwezi kuifikia hali ya Mungu alivyo hata siku moja. Na ndio maana hata hivyo Biblia inasema tumeumbwa wadogo punde kuliko malaika. Kwa hiyo kuna hata malaika tunaona hatukuwafikia level yao.
Okay.
Kwa hiyo huwezi kusema utafikia level ya Mungu.
Ya Mungu.
Na hata hivyo unaona malaika siku zote wako naye na wanaendelea kumjifunza, wanaendelea kukua katika kumfahamu Mungu na kufanana naye, lakini bado hawawezi kufikia kuwa Mungu. Na ndivyo hata sisi hatuwezi kufikia hatua hiyo, maana hata baada ya dunia hii kuisha na wateule wake tukafika kwenye makao yake ya milele, tutaendelea kujifunza kumfahamu yeye, kumwelewa na kufanana naye siku kwa siku, lakini hatutafikia kiwango chake hata siku moja. Na ingawa Biblia imesema kwamba nanyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yetu wa mbinguni alivyo mkamilifu, lakini ni ukamilifu katika lipi?
Okay. Alivyo
Katika muktadha wetu kama binadamu.
wetu kama binadamu.
Hatuwezi kufikia ukamilifu wake yeye kama Mungu. Kwa hiyo sisi
Tena tuseme kama binadamu katika sayari hii ya dunia tena.
katika sayari hii tunapaswa tukue, tufikie kwa kiwango kile ambacho na yeye ataridhika kwamba kweli tumekuwa kuelekea kwenye ukamilifu wake.
Maana hata hivyo kweli umeeleza kuna vitu vingine ambavyo kwa mfano tuna hizi attributes za Mungu ambazo anasema omnipotence, ya kwamba yeye ana uwezo, kwa mfano wa uwezo. Sisi lakini uwezo wetu una ukomo.
Una ukomo?
Kwa kweli una ukomo. Alafu anaposema omnipresence, sisi tunakuwepo tu mahali pamoja kwa wakati mmoja.
Kama hivi sasa tuko hapa, hatuko Ngongongare,
Tuko hapa. Hatuko USA, hatuko tuko Arusha, hatuko Mwanza, Dar es Salaam, lakini Mungu yuko Dar es Salaam wakati huu mmoja, huko Marekani yupo.
wala tuko Mwanza.
Kwa hiyo sisi tuna ukomo wetu.
Yeah.
Na omniscience ya kwamba maarifa yetu yana ukomo vile vile.
Yana ukomo tena wa hali ya juu sana.
Mungu anajua vitu vilivyoko hata miaka labda 100 iliyoko kule, yani hana ukomo wote. Na hata sisi ndani ya sayari yetu hii hatujavifahamu vitu vyote.
Hebu fikiria uweza wa Mungu wa kushikilia magalaksi yote haya, maulimwengu yote haya, na anayaendesha na yanafanya, yanatembea, manyota hayagongani na hivi, unaweza ukaona uwezo wake ni mkubwa mno.
Tuna ukomo. Eti.
Sisi tu unaweza
Tunang'ang'ana na solar system tu kwenye hizi sayari zetu, hatujazikamilisha wala.
hizi sola tu, hata hivyo sisi hatuitawali.
Hata yenyewe hatuwezi kuijua kikamilifu.
Hatujajua. Labda kitu kingine pia ambacho kinaonyesha mfano wa Mungu ni umilele.
Una la kusema kidogo Profesa? Katika dakika za mwisho. Milele.
Mungu anaishi milele. Lakini alimpendelea sana mwanadamu akampatia umilele wa masharti. Ukisoma katika Mwanzo anamwambia kwamba mkila matunda ile ya ujuzi wa mema na mabaya hakika mtafanya nini?
Mtakufa.
Mtakufa. Lakini kama mwanadamu angeendelea kuwa mwaminifu, aliumbiwa kitu kinaitwa umilele wa masharti. Angeendelea kuishi milele kama angeendelea kuwa mtiifu kwa Mungu. Mungu yeye anaishi milele, hana mwanzo, hana mwisho. Mwanadamu ana mwanzo, lakini kwa sababu alijiingiza katika dhambi anakufa. Hiyo ni tofauti kubwa kati ya Mungu na mwanadamu.
Lakini samani, kuna kitu alisema pastor pale, nafikiri kimenigusa mahali fulani kwamba Mungu anajali mambo ya kiroho, na ndio maana anapomuumba mwanadamu tu anamkabidhi ibada.
Ndio. Labda nyongeza za mwisho mwisho hizo. Ndio, ndio.
Sasa nikaoanisha na kitu alisema Yesu katika Yohana 4 fungu la 24 kwamba Mungu ni roho na wao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Na kweli.
Kwa maana hiyo, kumbe Mungu aliye roho na sisi viumbe wake tunapaswa kuwa viumbe wa kiroho.
Okay.
Kwa hiyo tujali mambo ya kiroho zaidi tunapokuwa tunahitaji kuwa na Mungu wetu.
Lakini hilo hilo fungu lakini inaleta utata kidogo, kwa sababu wengine wakisoma hilo fungu kwamba Mungu ni roho, wana maana kwamba huyu Mungu hana umbile.
Hana mwili.
Umbile.
Lakini kwa mkatadha wa fungu hilo, mkazo pale ni swala la ibada, si swala la muonekano wa
Sawa sawa.
Muonekano hii
Mungu kwamba hana kiwiliwili. Ingawaje kwa kweli hatuwezi kusema kwamba Mungu yuko kabisa sawa sawa na sisi kama tulivyo.
kana sisi hii.
Hatuwezi kumueleza kabisa kwamba ndivyo alivyo. Viko viashiria kwamba kuna mkono, kuna sikio, kuna nini, lakini sio kwamba exactly kwamba ndivyo
Kuna hii ni katika utendaji.
Kama sisi hivi macho mawili.
Tulivyo, ndivyo Mungu alivyo, ndivyo na sisi tulivyo, kama na macho mawili, lakini ni viashiria tu kwamba na umbo fulani ambalo hatuwezi kulijua liko namna gani.
Ni picha ya kibinadamu. Sawa.
Na tuseme labda ni maelezo ambayo yanatusaidia sisi wanadamu kumwelewa Mungu kwa urahisi zaidi.
Roho kwa sababu Roho inasema kwamba mwanadamu aliumbwa sawa sawa na sisi, si kwa tabia tu, lakini pia kwa muonekano wa nje.
Wa nje.
Outward resemblance.
Resemblance.
Sasa hii outward resemblance hatuwezi kuisema kwamba iko ya namna gani, lakini tunachukua hiyo jumla tu.
Na hiyo kama yupo mfuatiliaji anaweza kusoma katika kitabu cha Great Controversy kurasa wa 645. Atakutana na maelezo kama hayo.
Ndio kile cha Tumaini Kuu.
Ya Tumaini Kuu, lakini cha Kiingereza ndio nina kurasa zake kwa uzuri
Nafikiri hata kitabu cha Story of Redemption ukurasa wa 21 nayo inaelezea hivyo pia ya.
Yes, sawa.
Sasa pamoja na hayo kuna jambo lingine ambalo ambao pia tumeumbwa kwa mfano wake. Unajua Mungu alipokumuumba mwanadamu alisema na tumfanye. Na kumfanya tumfanye ni kwamba ni zaidi ya mmoja. Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu Shirikiana.
walishirikiana.
Na Mungu huyu alipomuumba Adamu akamwona Adamu yuko peke yake. Ikabidi amuumbe msaidizi wake ambaye ni Adamu, Wa kufanana naye.
wa kufanana naye.
Kama ambavyo kuna ushirikiano katika Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, pia Mungu ameumba kuwepo na ushirikiano wa kibinadamu.
Wa kibinadamu.
Kwa tumeumbwa kwa mfano wake katika masuala ya kijamii ya kushirikiana na wengine na mahusiano na watu wengine.
Shirikiana.
Hii ni mojawapo ya jinsi ambavyo sisi binadamu tumeumbwa kwa mfano wa Mwenyezi
Jambo la msingi sana. Asante sana ndugu msikilizaji na mtazamaji katika kipindi chetu hiki Je, WASOMAJE? Na mada iliyokuwa mbele yako leo ni asili ya mwanadamu. Katika maelezo yote ambayo yametolewa na wachangiaji hapa, yanatufikisha hitimisho la mada yetu hii kwa uchache kulingana na muda wetu, lakini tunashukuru kwa muda ulioutenga kuweza kusikiliza mada hii ambayo ni mahususi kabisa, ikiondoa dhana ya uibukaji ya kwamba mwanadamu ni matokeo ya uumbaji wa Mungu. Aliumbwa kwa mavumbi ya ardhi, mwili na roho, hatimaye ikawa nafsi iliyo hai, na ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Asante sana kwa kusikiliza. Tunakukaribisha tena kipindi kijacho. Bwana akubariki. Tupate kuomba. Baba mpendwa, asante sana kwa ajili ya kipindi hiki na kwa muda huu uliotumika kwa ajili ya kueleza maandiko yanavyoeleza asili na chimbuko la mwanadamu, ya kwamba ni uumbaji wako, ndio maana tumekuwepo katika ulimwengu huu. Tunaomba maandiko yaendelee kutufunulia lulu hizi za thamani, tuweze kupata mafundisho na ukweli unafunuliwa na neno lako. Mbariki mtazamaji na msikilizaji, aendelee kukufahamu wewe na kulifahamu neno lako pamoja nasi, ukituandaa kwa ajili ya umilele. Ndilo ombi letu katika jina la Yesu, amina.
Amen.